Karibu sana na Mungu akubariki mama. Amina. Makofi yetu basi. Amina.
Mshirika wa hapa hapa Nyakato. Ninamshukuru Mungu sana, neno kwa Mungu, asante. Ninamshukuru Mungu kupata nafasi hii. Nishukuru uongozi wa kanisa kunipa heshima hii. Simama mlipo, tuombe pamoja. Ndio maelekezo mliyopata. Kabla sijafundisha, naomba msimame kama kuna mtu anaumwa au kama na mgonjwa nyumbani, simama kwa niaba yake. Sijapitisha watu mbele. Mkono wako wa Baba, katika jina la Yesu, ninashuka chini sana ili wewe Bwana uinuliwe, jina lako asubuhi ya leo litukuzwe. Asante kwa ajili ya wateule wako wamesimama mbele zako Bwana. Wewe ni Mungu uonaye sirini, unajua shida ya kila mmoja hata asipomwambia mwanadamu, kwa sababu wewe Bwana umetuumba, unajua shida ya kila jina la Yesu. Kama ni maumivu ya tumbo, wewe maumivu ya tumbo nyamaza kimya. Kama ni maumivu ya kichwa, nyamaza kimya. Kama ni kifua, nyamaza kimya. Mahali popote watu wanasikia maumivu wakapokea uzima, wao wazima kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasema amina. Makofi kwa Bwana Yesu, makofi kwa Bwana Yesu. Shida ya hapa Nyakato, hayo sio makofi ya Bwana Yesu mliopiga, ni ya balozi wa nyumba kumi. Mpigie Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya, haleluya. Tunavyoendelea na ibada, ninaamini utarudi nyumbani ukiwa mzima, kwa sababu salamu hii niliipata nikiwa nyumbani. Kwa hiyo tarajia tu kupokea uponyaji. Jina la Bwana libarikiwe. Ninampenda sana huyu Mungu tunayemtumikia. Nimefurahi sana baada ya kusikia kila wanaosimama kuimba wanataja ukuu na uweza wa Mungu. Amani Kwaya ndio wakaimba sasa kitu ambacho nakwenda kufundisha. Nimemshangaa sana Mungu. Amani Kwaya, hebu jipigeni wenyewe makofi. Ni vizuri sana kutii sauti ya Mungu anapotuambia chagueni wimbo fulani. Na niwaambie watumishi wa Mungu, waimbaji wenzangu, mmoja akisema tuimbe wimbo fulani, msibishane. Inawezekana ndio Mungu amepanga mwimbe huo. Amina. Amina. Somo langu linasema usiogope maadui. Usiogope maadui. Fungua Danieli sura ya 6, tasoma mstari wa kwanza mpaka wa mwisho. Wa kwanza mpaka wa mwisho. Wasomaji wa Biblia wanajua wa mwisho ni upi. Nimefurahi msomaji wangu yupo. Msoma vizuri sana huyu ndugu. Sasa kaanza kusoma mstari wa kwanza.
Danieli sura ile ya 6 mstari wa kwanza inasema, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Mstari wa 3. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kuweka juu yake ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa sababu za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi
Samahani, ishia tu wa 4 kwanza, utaendelea kujisomea. Umeishia wa 4, kwa hiyo utaanza wa 5.
Bwana Yesu asifiwe. Somo langu linasema usiwaogope maadui. Ni Kiswahili cha Kitanzania. Hakuna ambaye hajaelewa maana ya neno usiogope, neno maadui. Tunapoishi tunakuwa na maadui wa aina nyingi sana. Maadui ni wengi sana. Anaweza akawa ni binadamu mwenzako, akawa ni adui yako. Inawezekana unamfahamu, wakati mwingine humfahamu. Ila utakuja tu kujua atakapokufanyia timbwili fulani, utajua kumbe hata huyu ni adui yangu. Ulikuwa hujui. Unaona? Na Mungu ni mwema sana na ni hekima ya juu sana. Hivi angetufunulia vitu ambavyo tunakutana navyo huko barabarani, nafikiri tungeogopa hata kutembea barabarani. Kuna maadui wengi sana ambao wanatuzunguka sisi hatujui. Siku moja niliambiwa niwahi kazini nifike, nikichelewa sana saa 12:30. Hapo nimechelewa, lakini walitaka nifike saa 12 kamili. Nikajitahidi, nimefika sehemu fulani, kama nahisi kama kuna mtu nyuma yangu, nikageuka. Kugeuka nikamwona msichana mzuri mzuri sana yuko nyuma yangu. Cha kushangaza akapotea. Nilipotembea kidogo nikamkuta tena mbele yule msichana mzuri. Nikasikia moyoni, angalia miguu yake. Kuangalia miguu kwato. Nikasema kumbe jini. Lakini sikuogopa, nikakemea tu kwa jina la Yesu, ikawa limepotea. Kwa hiyo Mungu angetufunulia vitu ambavyo tunakutana navyo, tungeogopa hata kupita barabarani. Lakini kwa sababu Mungu anatulinda, tunatembea salama, tunapanda magari, tunarudi salama. Mambo ni mengi sana, lakini Mungu anatusaidia. Lakini pamoja na kuwa tuna maadui, neno la Mungu limesema tusiogope. Amina. Tusiogope maadui wanaofanya nini? Wanaotuzunguka. Usiogope. Kuna watu hapo wanajua kabisa kwamba kwa kweli fulani ni adui yangu kabisa, lakini usiogope. Ninaposema maadui, kuna maadui wengi, kuna maadui magonjwa, uchumi, viko vitu vingi vingi ambavyo ni maadui. Tumesoma habari za Danieli. Habari hizi huenda umefundishwa tangu ukiwa Sunday school, wale mliopitia Sunday school, wengine hatukupitia. Makanisa yetu huko nyuma yalikuwa nyuma na jina. Mimi nimeokoka mdogo sana, nikiwa nasoma darasa la 5, lakini hatukuwa na Sunday school. Tunaenda tu asubuhi, tunasali na watu wazima, tunarudi nyumbani. Hakuna shule ya Jumapili. Lakini miaka yetu namshukuru Mungu kuna mwamko. Walio wengi hapa ambao wameokoka wakiwa wadogo, wengi tumepitia Sunday school, si ndio? Ya maneno haya umeyasikia sana, lakini naomba kwa leo yapokee kwa upya, kwa sababu neno la Mungu ni jipya kila siku, kama vile Mungu alivyo mpya kila siku. Haleluya! Kila tunapolisoma linakuwa jipya. Na nikukumbushe kitu kimoja, hata kama ulisikia kwa mhubiri mwingine, ni kwamba kila mhubiri ana namna yake ya kufafanusha maneno. Amen. Sio kasema wiki iliyopita tu tuliambiwa habari za Danieli. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Kwa nini mfalme asipate hasara? Hawa watu waliwekwa kwa sababu ya kusimamia mahesabu ya serikali. Bwana Yesu asifiwe. Kusimamia nini? Mahesabu, ili asipate nini? Mfalme asipate Hasara. Ule mstari wa pili, wa tatu. Basi Danieli huyo na juu yao, nisomee wa pili
Mstari wa pili unasema, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Katika hawa maliwali 120 mfalme akachagua tena wakubwa wangapi? Watatu. Yaani mnaojibu muongeze miaka ya kuishi. Wakaongeza miaka wakubwa wangapi? Watatu. Na katika hao watatu na Danieli akawa mmoja wa hao wakubwa watatu. Ina maana wawili, Danieli wangapi? Ndio shida ikaanzia hapo. Kwa nini? Soma mstari unaofuata
Watatu nasema, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa.
hapo hapo. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko hao maliwali na hao wakubwa wawili, yeye watatu. Alipata sifa zaidi, imeandikwa kwa kuwa alikuwa na roho bora ndani yake. Mtu yeyote ambaye ana roho bora ndani yake, hata kama ni nyumbani mwa Bwana, lazima apate vita, lazima shida iwe kubwa. Wewe unayefanya kazi maofisini, ukishakuwa na roho bora ndani yako, ni mwaminifu kazini, unawahi kwa muda unaotakiwa na unakuwa wa mwisho kutoka, lazima vita iwe kubwa. Unahudumia wateja wako vizuri, na wanakukimbilia. Wakifika ndugu fulani kwenye ile ofisi, inabidi nimtafute, ataniwaishia. Ndani roho nzuri. Kwa hiyo wenzake wakijua, lazima wampige vita, kwa sababu yani hawapati zile nafasi za kufanya mambo mengine, lazima wamchukie. Uko pamoja? Nakumbuka wakati nasoma chuo, wagonjwa walinipenda sana sana. Kwa hiyo mpaka wenzangu walikariri kwamba hawa wagonjwa ni wa fulani, wewe watu wako wamekuja. Nikaona vitu fulani vinainuka sio vizuri. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo ukiwa na roho bora ndani yako. Kwa hiyo Danieli kilichomletea shida ni kwa sababu alipata sifa kuliko wale maliwali, kuliko wale wengine wawili wakubwa. Biblia imenyamaza kwamba walikuwa ni kina nani, lakini wale wawili yeye watatu. Tuko pamoja?
Mstari wa nne. Mstari wa nne nasema, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Endelea.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Mfalme Dario alipompandisha Danieli, kumpandisha vyeo, akapanda, wenzake wakamwonea wivu, wakaanza kukaa vikao vya siri. Unajua watu wakiwa wanampiga vita mtu fulani au watu fulani, wanakaa vikao vya siri. Kama mnaongea mambo mema na ya maana, tufanyie vikao hapa kanisani, sio kwenda kufanya vikao kwa shemasi au si kwa nani nani huko mitaani mnapigana simu, uje kwa fulani kuna kikao. Vikao vifanyike hapa. Amen. Kama kuna jambo jema, kwa nini ukafanyia mitaani kule? Ninaamini hawa watu hawakufanyia vikao Ikulu, na kama walifanyia Ikulu kwa siri sana, kwa sababu lazima wangejulikana. Kwa hiyo unajua kwenye jambo baya naanzaga tu mmoja hivi, unamuonaje fulani huyu mtu Naona mbona yafanya tufanyeje? Na wanaanzaga hivyo.
Mfalme au wakiangalia wale walio juu yake wanaona huyu mbona hana shida. Mungu atusaidie. Wakaikosa kwa habari ya wakakosa makosa kwa habari ya ufalme, wakakosa kwa sababu ana sifa, ni mwaminifu. Endelea.
Mstari ule wa 5.
Kaa tu, kaa, utachoka, kaa.
Asante. Mstari wa 5 unasema, ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Hapo hapo wakasema, ndugu zangu niwaambie, palipo na wengi mambo hayaharibiki, kwa sababu hatuwezi kumpata kwa habari ya ufalme. Mimi naona kwa sababu anapenda Mungu, huyu mtu ni mtu anamwabudu Mungu, tukimbania hapo kwenye sherehe ya Mungu wake tutampata. Kwa tutampataje? Wakaanza kupanga sana namna watakavyompata. Endelea kusoma.
Mstari wa 6. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba. Mstari wa 8. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Mstari wa 9. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku.
Asante, ishia hapo kwanza. Nimesema walifanya kikao kwa siri, wakasema huyu mtu ili tumpate ni kwa sheria ya Mungu wake. Sasa cha kufanya tuweke marufuku mtu yeyote asiabudu huyo Mungu anayemwabudu Danieli, ila tuweke sheria kwamba anayetakiwa kuabudiwa ni Mfalme Dario. Tuko pamoja? Ni mfalme nani? Walipopatana vizuri wakasema sasa twende kwa rais tumwambie hizi habari. Wakaenda kwa adabu kabisa, wakasema mfalme, mfalme uishi milele. Wakaanza kutaja vile vyeo vyao. Maamiri. Maamiri ni wale wakuu wa majeshi. Amiri ni mkuu wa jeshi. Hata kwa sababu ni maamiri, ni wakuu wa nini? Jeshi. Na kuna maliwali hapo. Liwali ni gavana. Sisi Tanzania hatuna magavana kwa sababu utaratibu wetu sio sawa na Kenya. Wenyewe wanao kwa sababu wana nani kwa majimbo. Sisi hatuna hiyo. Majimbo yetu na yao, yani namna yake ya kuongoza ni tofauti. Gavana au huyo liwali tunaweza tu kuita mbunge. Maana gavana ni ngazi ya jimbo, tunaweza kuwa kuita nini? Mbunge. Uko pamoja? Watu hao na wengine sasa. Maana kuna mawaziri. Waziri siwezi kutafsiri, inaeleweka. Mawaziri wakafika pale wakamwambia kwamba Mheshimiwa Rais, tumepatana kwamba kwa muda wa siku 30 hataabudiwa Mungu mwenye herufi kubwa, tunajua wote, ila kwako mfalme, ila wewe ndio uabudiwe. Sasa mfalme hata kama vile imenyamaza, hakuwa mcha Mungu. Ilikuja kujulikana hakukubaliana hayo mambo, ikabidi tu akubali ili kulinda nini unga wake, kwa sababu hata rais ana watu ambao lazima awasikilize. Tuko pamoja? Hawezi kujiamulia tu mwenyewe kwamba nimeamua hivi. Kwa hiyo ikabidi sasa akubali, lakini hakukubaliana huko mbele. Utanikubali kwamba hakukubaliana. Hebu soma
Mstari ule wa 10.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, ndani mabano, na madirisha katika chumba chake.
Hapo hapo maandiko haya ni mengi, usisome yote. Danieli alipofahamu kwamba wamekubaliana na tayari Mfalme Dario amesaini, ameweka sahihi kwamba iwe hivyo, atakayeonekana anaabudu Mungu mwingine atatupwa katika tundu la simba. Danieli alipojua hakuogopa. Somo langu linasema usiwaogope maadui. Kwa mtu anayemcha Mungu katika roho na kweli, sio mtu anayechanganya changanya mambo, hawezi kuogopa vita, hawezi kuogopa maadui. Amen. Imeandikwa Daudi akafungua madirisha. Danieli, asante. Danieli akafungua madirisha kukabili Yerusalemu, wala hakuogopa, hakujifungia madirisha na milango halafu aanze kuomba. Baba, katika jina la Yesu. Naogopa watamsikia. Akafungua madirisha halafu akaomba kwa nguvu, wala haogopi. Wale maadui wakamuona, walipomuona wakarudi kwa mfalme, wakamwambia mfalme, uishi milele. Wewe si uliweka sahihi ya kwamba mtu asiabudu Mungu mwingine? Yuko mtu anaitwa Danieli, anaendelea kuomba Mungu wake. Hebu soma si mstari wa 11, si wangapi? Hebu soma hapo.
Mstari
12, soma 12.
wa 12. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ile ya marufuku ya mfalme, je, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda, hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. 14.
Acha kwanza hiyo 14 utasoma baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nataka niseme kidogo kwamba ilitokea wana wa Israeli wakagawanyika katika yale makabila 10 na ngapi? 12. Makabila 10 wakaenda kukaa upande wa kaskazini mwa Yerusalemu, na hawa makabila mawili walikwenda kukaa kusini. Hawa waliitwa Wayahudi au ufalme wa Yuda. Tuko pamoja? Kwa hiyo walipokwenda kushtaki sasa, ngoja nimalizie hii. Miongoni mwa hao waliohamishwa na Danieli naye alikuwepo. Nataka nizungumze kitu. Miongoni mwa hao makabila hayo mawili ya Yuda, falme wa Yuda, tuko pamoja? Na Danieli alikuwepo. Nataka nizungumze kitu. Hao watu walisumbuliwa na mambo mengi sana. Wanasema mmoja wa wale waliohamishwa, ina maana ni mgeni, sio mtu wa hapa. Kwa hiyo kukawa na roho fulani ya ukabila, wakaona sio wa kwao. Wakasema huyu aje atutawale, ametoka tena ameletwa hapa utumwani, anakuja kututawala huyu sisi. Wakakasirika sana. Nataka nizungumze kitu kwamba nyumbani Kumchagua fulani ametoka huko Bukoba. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo kilichowafanya wakasirike ni mojawapo nalo ni hilo kwamba huyu mtu amehamia, ni mgeni, wakajisikia vibaya. Lakini nataka niseme kwamba nyumbani mwa Bwana sisi wote ni ndugu, tuko pamoja. Akichaguliwa mtu sio wa kanisa sio wa kabila lako, furahi kwa sababu ni ndugu yako. Amina. Amina, watu wa Mungu. Mstari unaofuata.
Alikasirika sana, akajitabisha kumwokoa hata jua.
Rudia kidogo mwanangu.
Nirudi 14. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli.
Hapo hapo nataka nikukumbushe kwamba mfalme hata kama alikubali kuweka sahihi, lakini moyoni hakukubaliana. Hapa tunasoma walipomwendea tena, tumesoma alikasirika sana, alikasirika mno. Sio kwamba alimkasirikia Danieli. Wewe unasoma Biblia unaelewa, hakumkasirikia Danieli, ila alikasirika kwa karaha zao, maana hicho kitu hakukubaliana nacho. Tuko pamoja? Imeandikwa akakaza sana moyo wake ili kumponya Danieli. Umeelewa hapo? Maana angekuwa amekasirika kwamba huyu mtu ina maana haniheshimu mimi, isingeandikwa akakaza moyo wake sana ili kumponya Danieli asiingie kwenye hiyo shida. Twende.
Akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa.
Akajitabisha mpaka jua likachwa, lakini imeshindikana. Wanaume wamekaza. Wajemi, Wamedi na Wajemi ni sheria isiyobadilika. Wakishasema ni hivi ni hivi. Ehe.
Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, "Ee mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi,
Unaona sasa hapo walipoona ni kama wanataka kulegeza au kuingiza kitu fulani, wakamwambia ujue mfalme, si unajua, tunafahamu, unajua kabisa kwamba Wamedi na Wajemi huwa akibadiliki kitu. Hilo mfalme unalijua, tunaona una dalili fulani ya kutaka kumponya. Ehe.
lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme." Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, "Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya."
Haleluya! Haleluya! Na Dario mfalme hakutaka Danieli mtu wa Mungu. Kwanza kumbuka, kazini, ofisini ni mtu mwaminifu. Hakutaka kwamba sasa akitupiwa kwenye tundu la simba nitamkosa. Tuko pamoja ndugu zangu? Nakumbuka wakati mume wangu anaumwa, barua ikaja kutoka makao makuu ili tuondoke kule turudi nyumbani. Bosi akasema, yeye nimemkosa huyu mtu, nafanyaje? Alichukua ile barua akaificha, si bado ana hali nzuri, akaificha. Hakusema kama barua imekuja. Akaendelea kwenda kazini, hivi bosi, barua bado tu. Anaambia tulia tu Kisanji, itakuja tu, hamna shida. Kumbe anasema sasa nikimkosa huyu ndugu. Mume wangu alikuwa mfanyakazi mzuri, alikuwa anapendwa na bosi, sisi nieleze nini? Kwa hiyo bosi wake alichanganyikiwa, alinyamaza karibu mwezi mzima kabla hajatupia kwenye tundu la simba. Anamtabiria, anamnenea maneno mazuri. Unajua maneno yanaumba. Anamwambia Danieli, Mungu unayemtumikia atakuponya na hawa simba. Haleluya! Danieli akatupiwa kwenye tundu la simba. Tunaifahamu habari yake, naomba tusiendelee kusoma, tutasoma huko mbele. Walipomtupia kwenye tundu la simba, mfalme alikosa amani, akaenda nyumbani. Siku hiyo ngoma hazikuletwa kwake, hakikufanyika chochote, akakosa amani. Imeandikwa hakupata usingizi, ina maana hakulala. Asubuhi ukweli akaamka kwenda kwenye
Wa 18 kumalizia hapo. Kisha 18. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukapaa. 19 inasema, asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye tundu la simba, naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, "E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?"
Subiri, subiri. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme ameenda kwenye lile tundu la simba, tumesikia akiwa na huzuni, anasema sijui wamemla, ameisha, sijui imekuwaje, lakini amefika pale kwenye tundu la simba, anaita kwa adabu. Kumbuka ni rais wa nchi, anaita kwa adabu. Haleluya! Ukimheshimu Mungu lazima akuheshimishe, maana alikataa kuabudu Mungu mwingine, anajua anayestahili kuabudiwa ni Mungu peke yake, na Mungu aliona moyo wake kwamba amesema liwalo na liwe, siwezi kuacha kumwabudu Mungu wangu. Nakumbuka mimi nilipookoka, wa kwanza mama yangu alinifukuza, mama yangu mzazi. Nimekaa siku 2 bila kula, nikaenda kumsimamia, namwambia mama, hivi mimi nilikaa kwenye hilo tumbo hivi miezi 9 kabisa, mimi nilikaa hapo, unaweza kunishindisha na njaa siku 2? Ambia nitolee ujinga wako, kwa hiyo mimi nifanyeje? Nikaondoka nalia. Akasema tumekwambia acha hilo lidini. Ni hawa. Tuko pamoja? Sio akanisikia. Baada ya hapo wakakusanyika ndugu zangu wote. Wote wakakaa kikao. Wakaambizana hivi, atakayempokea na yeye tunamtenga. Kwa hiyo mwacheni aende akakae na hao wajinga wenzie. Kanisani ni kanisa kama hili, hakuna mchungaji kanisani. Uko hapo unalala na njaa, mimi nakula huko kanisani. Usiku ukiingia mimi ninakolala. Nimelala mimi kwenye store ya mkaa. Zile particles za mkaa, mimi kwangu ni godoro la 6 kwa 6. Hapo nina sketi tu ya shule na kablauzi tu kana mikono mifupi, sina kanga mbili, sina kitenge, sina shuka. Leo wewe ukikwazwa tu kidogo, naliacha na kanisa lao, wana maneno sana. Ndugu yako majaribu akaniheshimisha. Mimi ndugu zangu walikataa kunisomesha, lakini nimesomeshwa mpaka hapa nilipofika kwa gharama za Mungu, kwa kuwatumia watu wake. Nakumbuka wakati mwingine nilisomeshwa na mtu ambaye wala hajui mlango wa kanisa, akanilipia ada, hajui hata mlango wa kanisa. Kwa hiyo ukimheshimu Mungu anakuheshimisha. Kwa hiyo Mfalme Dario anafika, anaita kwa adabu. Kumbuka ni mfalme, lakini anasema Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, hawa simba umepona na hawa simba. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Soma huo mstari aliojibu Danieli alafu niongee kitu.
21. Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "Ee mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia.
Hapo hapo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ni mkamilifu, ni mwaminifu, ni mtakatifu, ni mnyenyekevu sana. Maana ningekuwa mimi Joyce ningesema, hey, si mlifikiri nitaliwa na simba, niko mzima. Hey, lakini yeye anasema mfalme, mfalme uishi milele. Kwa kuwa mimi sikuwa na hatia, Mungu wangu amewatuma malaika, wameshika makano ya simba, niko mzima. Akajibu kwa adabu kabisa kwamba niko mzima, maana nilionekana sina hatia. Nataka Siogopi eti. Siogopagi maadui ndugu yangu. Siogopi. Niseme tena hii leo nifafanue zaidi, nisemaga tu juu juu. Kuna mama mmoja alipanga kuniua, mimi sijui. Nikaona simu inaita, nikapokea. Nilipopokea mtu haongei, lakini ni mtu amepiga simu na nimepokea na iko hewani, lakini hazungumzi. Nikasikia kwa masikio yangu ya nyama yule mtu anawaonyesha, mkifika kwenye hilo geti mnaingia kwenye uwanja. Kwenye ule uwanja mnahesabu mlango wa kwanza, mlango wa nne ndio mlango wake, ndio anakaa hapo. Kwa hiyo mkifika mnamwambia tu mlinzi kwamba tuna shida na fulani. Mlinzi hawezi kukataa, atawaruhusu. Nikasikia kwa masikio yangu, nikamwambia dada mmoja hivi secretary, nikamwambia nimesikia vitu vya ajabu kwenye simu, hebu piga wewe, nikipiga mimi hawatapokea, piga wewe. Yule dada akapiga piga piga, hawapokei. Nikasema kwa jina la Yesu napiga simu na wapokee. Nikapiga, halo, dada Joy, tulikuwa tunakujulisha habari ya msiba, sio nani amefariki huko Mwanza Road. Hey. Wakabadilisha. Kukaa nikaja sasa nikazipata vizuri kwamba alikuwa ametafuta majambazi waje waniue. Kwa kweli kibinadamu ilinisumbua sana, hata kulala ndani ilinisumbua sana. Nikafika mahali sasa nikaamua tu nihame, kwa sababu mimi na ndugu zangu ambao wanaweza kunihamisha wakati wowote. Ningehama tu, hata ningetaka kuja huku tena, nilitaka nihamie Lamadi, nilikuwa napapenda kwa sababu fulani na mahali pengine pengi tu, lakini dakika ya mwisho nikataka sasa nihamie Dar es Salaam. Kuongea ndugu zangu wakakubali. Nikaanza kufunga mizigo kabisa niondoke. Lakini baadaye nikasema hivi namkimbia adui kwa sababu gani? Nilichokifanya nikaamua kufunga na kuomba. Sikwambii siku ngapi, hiyo haiwezi kukusaidia sana. Ni mimi ndio niliyefunga. Kwa hiyo nikaamua kufunga siku kadhaa, nikamwambia Mungu, naomba unihakikishie usalama wangu, maana vita ni kubwa. Vita ni kubwa. Huyu mtu amefanya hivyo vitu, bado alikuja kunipiga sana. Nakumbuka nilikaa siku 10 sili chakula kigumu, ni kunywa uji, juisi, maziwa, basi siku 10. Na ninatumia hivyo vitu kwa mrija, siwezi yaani mdomo siwezi kuupanua, umevimba sana. Alinipiga mno, damu zilijaa hapa kifuani. Ni gani alikuwa amekusudia kuniua? Sasa alinichana na kitu gani? Si kisu sijui, sababu sikuona, nilipoteza fahamu. Unaona? Kwa hiyo vita ilikuwa ni kubwa. Sasa nilipoamua kwenda mbele za Mungu, nimeomba hizo siku nilizopanga kuomba, Mungu akaamua maana nilimwambia nihakikishie usalama wangu. Haleluya. Haleluya. Wakati mwingine unaweza ukateseka kwa sababu ya kutokumwamini Mungu kwamba yeye anaweza. Mimi nilimwamini Mungu sana. Mungu tu mwenyewe aliamua kunihudumia kwa Roho wake Mtakatifu kwamba kwa nini nikimbie vita? Hata nikienda huko na kwenye kuna vita, maana shetani yuko mahali pote, si ndio? Unaweza ukatoka hapa FPC ukasema hapa bwana hawanifai, ukaenda kanisa lingine, ndio ukakuta vita ya zaidi ya hapa Nyakato. Tuko pamoja wapendwa? Mungu alipokuja kunijibu, nakumbuka niko naomba, nimezama kwenye maombi, nikaona picha ya kawaida. Wao unaweza kaidharau, lakini kwangu ulikuwa ndio ukombozi. Nikaona mbele yangu kuna chupa, chupa hizi za glass, chupa au tufanye hizi za soda. Tuko pamoja? Ndani yake nikaona kuna senene. Yesu akaniuliza hivi, kwenye hiyo chupa unaona kuna nini? Nikaona kuna senene. Akaniambia hivi, huyo senene aliyoko ndani ya chupa ndio wewe na mimi ndio chupa. Nikuulize, hivi kuku akimtaka huyo senene anaweza kumfikia? Nikamwambia hapana. Akaniuliza tena swali, akaniuliza, Joyce, mimi naweza kuuawa? Haleluya! Ninashindwa tu nikwambie nini juu ya uwezo wa Mungu. Ananiuliza, je, naweza kuuawa? Nikamwambia Bwana, huwezi kuuawa. Ndio akasema kama ni kuniua waanze mimi.
Nikatoka pale kifua mbele. Ndugu zangu, sikumwogopa tena. Na kwa sababu mwanaume wa wanaume, mfalme wa wafalme, simba wa kabila la Yuda, kwa sababu ameshuka mwenyewe kunitetea, yule mama alifyata mkia, hakunifuata tena mpaka leo. Mpigie Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Ni kweli kibinadamu inaogopesha, lakini nataka nikutangazie usiwaogope maadui. Soma 24, tunaweza tukaisha huko kwingine, nitasimulia tu. Soma 24. 24.
24 inasema, mfalme akaamuru, nao wakamleta wale watu waliomshtaki Danieli.
Hebu soma vizuri. Kuna kitu, hebu soma vizuri.
24. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu.
Hapo hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Mfalme, sijasema maneno yote kwa sababu ya muda. Mfalme alipoenda kwenye tundu la simba akamkuta Danieli ameishi hayo masaa waliyomtupia, na usiku mzima ameishi na simba. Hakuna wingi wa simba kwamba masimba. Simba wawe 10 ni simba. Tuko pamoja? Haijaandikwa simba walikuwa wangapi, 10, 5, hatujui, maana Biblia imenyamaza, lakini walikuwa ni simba zaidi ya mmoja. Tuko pamoja wapendwa? Mungu alipotuma malaika wakashika makano ya simba, wakaishi naye ule usiku, wanapiga story. Sijui alikuwa anawapapasa, sijui ilikuwaje, mimi sikuwepo nao kuwepo. Tunachokizungumza tu ni kwamba amekaa usiku wote na simba. Hivi nani amemwona simba live hapa na hapa? Nyosha mkono. Kwenye game eti? Kwenye umemwona wapi? Kwenye mbuga za wanyama? Kwenye Serengeti. Sawa bwana. Sawa, umenishinda. Mwenyewe nimemuona kwa karibu. Siku moja tunaenda kuhamasisha huko Mbeya kwenye timu ya kitaifa. Tumefika sehemu moja inaitwa Ipemba Panzi. Gari likaloga porini katikati, simba kibao. Limeharibika kwenye saa 10, saa 10, saa 1, saa 2, saa 3. Mimi nilimsikia babu anasimulia, ukitaka simba asije ni kuwasha moto likubwa. Nikawaambia wachungaji nyinyi, nilikuwa sijawa mchungaji. Nikawaambia wale watumishi wa Mungu, nikasema jamani, nilimsikia mimi babu anasema mkiwasha moto mkubwa simba hawezi kusogea. Na abiria wengine walikuwemo wachache. Tukaanza kusomba magogo, somba magogo, miti, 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 wakatusaidia kakibiriti. Si walitusaidia jamani, hata kama tukawasha ule moto, moto mkubwa sana. Yaani moto mkubwa unawaka namna hii. Watu kama wasikia tu simba wanaunguruma kwa mbali, na tunawaona kwa sababu usiku wana macho ambayo yani unaona tu kabisa yule ni simba, lakini hawakusogea. Na wale waoga ilibidi tutoke nje tukae kwenye moto, maana simba hawezi kuja. Bwana Yesu asifiwe. Simba wanatisha ndugu zangu, sio mchezo. Lakini cha ajabu, kwa sababu Mungu ametuma malaika wake, simba wakawa wapole, wala hawakumfanya kitu. Sasa Mfalme Dario alipoona hilo tendo, akamtukuza Mungu wa mbinguni, akasema kama huyu Mungu ambaye anamwabudu Danieli ndio huyu anayeweza kuokoa namna hii. Imeandikwa hivyo, nisisome kwa sababu ya muda, lakini alisema kumbe Mungu anaokoa namna hii. Amani imeandikwa anayeokoa, sio anayetenda ishara na maajabu, sio na nini, imeandikwa hivyo, tusisome. Alipoona hivyo akawakasirikia hao watu, akaamuru waende wakamatwe na wao, wakakamatwa wote. Imeandikwa wake zao, Watoto wao na wale waliosema nikakikale mwasengi na waliosema nikakae kwa mjomba shangazi, wote wakakamatwa. Tuko pamoja? Wakatupiwa wapi? Kwenye tundu la simba. Imeandikwa, yaani hawajashuka chini, juu kwa juu. Wanaume wakaanza kula kitoweo juu kwa juu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati nafikiri ndio naweza nikamalizia hapo, ila wewe unayeandika unaweza ukaandika tena Kutoka 23:22. Bwana ni adui wa adui zetu. Na kusubiri hujapata? Soma sasa mwanangu, tumalizie, muda umeenda sana. Mstari wa 7. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7.
28:7. Kumbukumbu la Torati 28:7 inasema, Bwana atawafanya adui zako wainukapo juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Hapo hapo tu panatosha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo, wale maadui wanaoinuka juu yako, imeandikwa, ukishika sheria ya Bwana, imeandikwa, adui zako watapigwa mbele ya macho yako. Mbele ya nini? Ya macho yako. Nirudi kwa yule mama. Yule mama mimi sikutaki kumshtaki, lakini serikali ilichukua mkondo wake. Mwenyekiti wa mtaa akalazimisha lazima huyu mama awekwe ndani, maana ni muuaji. Akakamatwa. Alipokamatwa, wanawake wao wafungwi pingu, yani ni ngumu sana, lakini mama alifungwa pingu tena kwa nyuma hivi, na wakatoka pale nyumbani wanamkimbiza, na askari wanaweza kutoka pale nyumbani kwake mpaka polisi mbio. Kufika kule wakakataa kumwekea mdhamana, akasema haiwezekani, huyu ni muuaji, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo akakaa ndani mpaka tu mwenyewe nilipoamua kwamba hii kesi, kwa sababu alikuwa na mtoto mchanga na mume wake ni mgonjwa, mume wake tunasali naye, nikaona huruma, huyu baba atanielewaje? Nikaona hapana, ikabidi niende kwa hakimu nifutishe hiyo kesi. Lakini aliteseka, si niwaeleze nini, aliteseka sana. Kwa hiyo adui zako watapigwa mbele ya macho yako. Haleluya! Usiogope maadui. Inawezekana kuna watu wanatamani wakumalize, wanatamani kukuua. Usiogope. Amina. Kuna maadui pia wachawi. Kuna huko mitaani tunaishi na watu wa namna hiyo. Wala usiogope vitu kama hivyo. Siku moja mimi niko kule Sumbawanga nimehubiri habari ya uchawi. Wakawa wanatoka kwenye majumba, kama kuna mfipa hapa mimi wala usijali. Maana niliongea mbele yao, wewe mfipa mmoja tu ndio utanisumbua kama wawili. Wale walikuwa kundi la watu. Nikasema nasikia hapa Sumbawanga ndio mnaongoza kwa uchawi. Nimemleta mwanaume Yesu ambaye haogopi, ambaye anatufanya tusiogope wachawi, maana ana nguvu sana kuliko wachawi. Wakaanza kunichungulia, wakaanza kuongea Kifipa, hivi huyu mwanamke ana akili sawa sawa, anaijua Sumbawanga, anaijua. Wanaongea, wakaja kuniambia wenyeji wangu sasa, kwa sababu walikuwa nao huko wamesimama wanasikiliza. Wakatoka kwenye majumba kwa wakasogea, hivi mwanamke kumbe huyu anawajua Wafipa huyu. Usiku saa 7 wanaume wakatinga ninapolala saa 7. Nikashangaa nyumba ina shake hivi, unajua yaani niko kwenye kitanda mara kama nainuka alafu vitu vinadondoka, yaani si nieleze nini, nasikia kwenye bati ni kama mtu anamwaga si michanga. Sasa mimi nilivyo siogopi mchawi, nina shuhuda za hivi ni nyingi, na kama kuna mchawi humu, wewe njoo tu utalikuta. Utamkuta mwanaume wa wanaume, utamkuta. Utanikuta mimi, utamkuta mwanaume anaitwa Yesu. Wewe njoo tu. Walishakufa watu hawa na ni wa kanisani, mmoja wa Wawili wa kanisani. Kama unataka kufa nikute hapo, nakaa hapo kwa kinanga. Wewe njoo tu. Sasa mimi nilivyo, siogopi mchawi. Nilipoona hizo vurugu zimezidi, nikasema aha. Nikasema nye, mimi sitaki usumbufu, nataka kulala. Nikachukua shuka nikajifunika kimya, sikusema kwa jina la Yesu wala nini. Nikasikia kimya. Nilipoenda kwenye mkutano ile saa 9 wameimba, nimekaribishwa sasa kuhubiri mkutano. Nikasema nguvu mlioitumia jana ni ndogo, sasa ni washauri, kusanyeni. Mbona huwa mnapigiana simu, sisi simu zenu za kichawi mnajua wenyewe. Pigieni watu wa Kigoma huko, pigieni Zaire Bukavu, pigieni watu wa Nigeria, pigieni Bagamoyo, waambieni Gamboshi Shinyanga, waambieni pote ambao ni wachawi, mje msaidiane. Hamtamuweza. Anaitwa mwanaume wa wanaume, Yesu Simba wa kabila la Yuda, hamtamuweza. Nikasema mnaleta uchawi kwa kitoto mbele ya mwanaume Yesu. Watu wewe, kwani walirudi? Walirudi. Nimehubiri mara hizo kwa siku tofauti kwenye ule uwanja. Mchungaji alinialika kama mara 4 nahubiri pale pale kwenye ule uwanja kwa mchungaji Kalinga. Tuko pamoja? Wakafyata mkia mpaka leo. Nataka nikutie moyo. Kinachotufanya tunawezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotufanya tunawezwa ni ile michanganyo kwa Yesu kidogo, kwenye giza kidogo, lakini ukisimama vizuri na kuambia hivi, yaani mchawi ni nani mbele ya mwanaume Yesu? Kama adui yako ni mchawi, kuanzia leo usimwogope. Hata ukikutana naye usimwogope, yaani usiogope. Haleluya. Siku nyingine tena mtu akaja akanikuta ndani, aliniambia maneno fulani siwezi kuongea hapa, maneno mengine sasa kuongea mbele za watu. Aliponiambia nikamwambia mimi hayo maisha hapana, nishaamua kumpa Yesu maisha yangu, mimi na Yesu. Akaniambia hivi, tatizo hujakutana na mtu ambaye anaweza kufanya 1 2 3, atakuweza tu. Nikamwambia sipatikani kwa namna yoyote, hata uchawi yeye, hata uchawi yeye. Akaniambia hivi, wewe unajiamini nini? Nikamwambia sio mimi, ni Yesu aliyeko ndani yangu na mimi niko ndani yake, ndio kinachonipa jeuri. Akasema ninakupa siku 7. Siku ngapi? Nikamwambia mimi nakupa siku 1. Hivi kwa nini unakuwa mjeuri? Nikamwambia nilicho nacho wewe hukijui, ndio maana unaniona kama zimefyatuka. Nilicho nacho hukijui. Usiku huyu hapa. Usiku? Yaani tulionana kama tunavyoonana mimi na wewe. Nimelala hivi, nikashtukia kitu kinafanya hivi kwenye macho yangu hivi hivi. Nikasema, nilikuwa nimezima taa. Nikasema sasa kuna mwanga fulani unaotokea nje, kuna kama kile naona kile kitu kinafanya hivi. Nikasema ni nyoka, ni kitu gani? Nikasema kama ni nyoka alishapanda mpaka kitandani, naweza kumkimbia? Ninamshika, imeandikwa mtashika nyoka. Nikasema namshika kwa jina la Yesu. Niliposhika ni mwili wa mtu. Mbona ni mwili wa mtu? Wewe ni nani? Hakutegemea, maana alijua atafika mle atafanya anavyotaka. Kumba yani, na sasa kule kufanya hivi mkono kuhenye, alikuwa anataka kunishika, anafanyaje? Anashindwa. Wakabaki mkono unafanyaje? Unahenye. Nilipoushika mpaka alinichana hapa, kuna alama fulani hapa, kuna kopa hapa, alinichana mpaka damu zikatoka, ile zile kurupushani. Tunaonana hivi na mchawi chumbani kwangu. Nikakemea. Bahati nzuri walikuwa wamekuja wachungaji kwenye vikao vya kitaifa. Nikaenda nikamgongea mchungaji mmoja alishalala, ni mchungaji Aaron Barabara, akaamsha na mchungaji mwingine wakaja. Na mimi nilikuwa na mdogo wangu kule ndani, wakatuombea, tukaa tumelala. Nafupisha. Niko natoka zangu mjini. Rafiki yake huyo mtu, mama, huyo Mungu uliye naye Usimwache. Nikamwambia kuna nini? Akasema mimi nasema tu hivyo, endelea na huyo Mungu wako. Nikamwambia asante, nikajua ehe, sinafahamu ni rafiki yake, labda walikuja wote sijui, au alienda kumwambia sijui. Nikaendelea kuishi. Siku nyingine akaniambia yaani mama anaumwa sana, poleni. Siku nyingine tena akasema oh, fulani amefariki bwana, poleni. Tuko pamoja. Huyo ni yule ambaye ni wa giza, uwaache wale wa humu, uwaache. Ndio maana nimesema sibwabwaji kama nakutisha, wewe njoo tu, utakachokutana nacho utakubali. Haleluya! Imeandikwa Bwana ni adui wa adui zetu, si ndio? Ni mtesi wa hawa wanaotutesa, si ndio? Nisisome hayo maandiko, naomba niishie hapo. Nataka nikutie moyo, usiogope maadui, simama na Bwana, yeye atakutetea, iwe kazini, iwe kwenye biashara, iwe nyumbani, popote pale, maadui wa aina zote usiwaogope. Wewe simama tu kwenye neno la Mungu, simama ukiendelea kumtumaini Bwana, kumtegemea Bwana, ulinzi wa Mungu upo. Amen. Jamani, situsimame, inatosha.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Kwa jina la Yesu
Wanaona maadui wakiangalia mbele, wanaiona bahari.
tunatangaza ulinzi juu yake, damu yako ifunike, nguvu iliyomfunika Danieli akiwa kwenye tundu la simba, naomba imfunike mwana huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila aina ya mashambulizi ya mapepo, mashambulizi iguse maisha yake, nguvu ya Yesu itembee katikati yao, nguvu ya ulinzi, nguvu ya uponyaji, nguvu ya ushindi.
Baba, uliwatetea, uliwapigania Mwokozi, ulifanya mambo makubwa kwa jina la Yesu. Tetea mwanamke huyu katika vita alionayo, shindie Bwana. Umesema tusiogope maadui, maana vita sio yetu. Unajua shida ya huyu dada, mtetee, mpiganie, mpiganie katika hivyo vita. Unasema Yesu, libarikiwe litukuzwe jina lako. Sante Bwana kwa ajili ya dada huyu Mungu, unajua vita alivyo navyo kwa jina la
Amen. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu ndani ya Yesu.
Asante kwa jina la Yesu katika jina la Yesu, onyesha vita hivyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la